PS wetu amesema tumekuwa na shida kwa mambo ya kukata ID, lakini sasa wamesema watu wetu wote wakate, all the 14 tribes yenye mko hapa, na waomba mshindane, si mshindane alafu mtuonyeshe ni kabila gani imeshinda, kwa sababu ninajua huko tutakulia kura mahali. Ninawaomba tukate IDs yetu na tuweze kukua na idadi nzuri ya kuweza kupiga kura. Bwana County Commissioner, hapo awali ninajua kwamba machiefs tulikuwa na shida. Hiyo mambo imezungumziwa vizuri sana pamoja na governor. Tunawaomba ili tusikue na tatizo yoyote kwa mambo ya kukataa ID. Juzi tulikuwa na mass registration kula Moyale, hata hapa tunahitaji hiyo mass registration ifanyike. Kuna wakati nilisema ifanyike, lakini bado tulitatizwa. Na wewe Bwana Commissioner unajua hiyo shida isiposimama sisi tutapiga ripoti. Tunaomba tafadhali sana Wakenya wasitatizwe kwa kukata ID. Madam Speaker, some of our wazee 70 years old. Mtu wa 70 year old, mtoto yake anafanya national government, mtoto yake pengine ni hata profesa, lakini baba hana ID kwa sababu zile maswali alikuwa anaulizwa hakuweza kujibu. Lakini leo through our president hakuna mzee ataweza kudinaiwa ID hata akiwa 90 years. Wacha hawa wa 90. Juzi nilikuwa naongea na registrar. Kuna refugees wamekaa hapa tangu 1973, 74, 75 na majina yao kama 70 already registrar mwenye ako Nairobi ako nayo. Hawa watu wamedinaiwa ID for over 50 years. Lakini sasa president amesema hata hawa marefugees wetu ambao walikuwa hapa na wanaishi Badasa wapewe ID. Wote watapewa ID. Najua Bwana County Commissioner, either umepata communication ama utapata majina yao yote nimetuma, wakikuja muwapatie ID kwa sababu hata hawa ni Wakenya. Nataka kumaliza na